One of the strategy ya kuongezeka dini ni kuzaa. So ili Mungu awe na watu wengi upande wake, Mungu anaenjoy kuona watu wanazaa. Kwa ukiona kuna utasa, it's not from God. Lakini mama aliyeko church, Mungu anajua nikipata mtoto hapa nimempata Samueli, nimempata prophet.
Yes.
Kwa sababu gani? Hana kupata mtoto kwa mganga, alienda hekaluni. And then when the woman asking God for a baby, uwe na uhakika mama akimwomba mtoto kanisani, mtoto huyo kanisani haachiliwi tu. No, anaachiliwa na mission ndani yake.
Amen.
So Mungu anataka wewe uwe na mtoto kuliko unavyotaka wewe kuwa na mtoto. Kinachonifanya mimi nisiwe na mtoto ni nini? It's another thing. Kwa hiyo wewe tatizo lako nafikiri kwamba ni wewe ndo unataka kuzaa uzao mwema. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu with a selfish reason. Geuza kibao. Mungu wewe unajua ukinipa watoto na mwanaume mwenye akili, Mungu unajua kabisa tutakutengenezea watu watakao kutumikia.
Yes.
Tutakutengenezea watu watakao kutumikia kwa mali zao, kwa akili zao.
Yes.
Si mimi ninayetaka, ni kwa ajili ya ufalme wako. Hana alisemaje? Si mimi, nitengenezee nabii. Give me a son, I'll give you a prophet. Mungu nipe mimi hela, nitakupa mkutano. Nipe hela, nitakupa mabati ya kanisa fulani, madirisha ya kanisa fulani.
Amen.
Mungu anataka wewe uwe na hela kuliko wewe unavyotaka hela.
Amen.
Unafikiri namuuma Mungu kiasi gani kwenye ajenda za harambee za majengo ya kanisa au majengo ya ibada ya kumwabudu Mungu wetu tunawatafuta wapagani? Kisingizio, viongozi. Huku kwenu mmeshindwa nini kutengeneza viongozi? Matajiri wa kwenu wako wapi? Umeanza kuona kwamba matamanio ya Mungu wewe uwe na hela ni makubwa kuliko wewe unavyotaka kuwa hela. Kwa hiyo aliyekuwa anataka wale na kushiba ni nani? Wasiwasi wa Mungu haukuwa kwamba kazi hazitatokea kwao. Yaani wasiwasi wa Mungu 2025 sio kwamba wewe hautapata biashara. Wasiwasi wa Mungu ni kwamba ukipata biashara, will you remember me? Kwa sababu swala la biashara sio swala la kuomba, huhitaji hata kuomba. I will give it to you.
Yes.
Ni mpango wangu nikupe. Ile nchi mtakayoingia mtakula, mtakunywa, kwa sababu nimewapitisha jangwani, nguo zenu hazikuchakaa. Nitashindwaje kuwapa mkianza kulima? Mtashindwaje kuwapa mkianza kuuza? Kama mlisafiri na mimi nikawalisha mana ambayo hamkuipanda nyinyi wala baba zenu hawakuijua, what if mnaenda kwenye ardhi ambayo ina rutuba isiyo ya kawaida? Mimi niweka conclusion. Yaani wasiwasi wa Mungu kwenye maisha yangu sio hela. Yaani Mungu hana wasiwasi kwamba eti nitapata wateja au sitapata. No, hofu ya Mungu ni moja tu. Sio swala wewe kutajirika, anajua utatajirika. Ana namna zote za kukutajirisha. Lugha nyepesi ni hii. Mtu yeyote anayejiona hana, kwa kifupi Mungu ana mashaka na wewe. Hiyo ni kuanzia mimi ninayehubiri. Yaani kuna kiwango cha fedha sina bado, maana yake Mungu bado ana mashaka na mimi pale kama nitaendelea na ibada au la. Kuna aina ya connection Mungu ana wasiwasi akizifungulia kwako kama tutakuona ibadani wewe. Mungu ana wasiwasi na ibada yako sana kuliko na uchumi wako, kwa sababu money is connected to heart. Kwa anajua kabisa nikiziachia kizembe zikiingia kwenye moyo wake nimempoteza yeye. Baba anaweza kuwa tajiri na kila kitu na anampenda mtoto wake sana, lakini anapoenda shule funguo hapewi mtoto, anapewa dereva. Kwa nini baba anasema hivi, I love you so much but I don't trust you. Mungu anakucheki. Na nikwambie mtumishi wa Mungu, usisahau Mungu haangalii shida, Mungu anaangalia moyo. Anacheki, anasema huu moyo jinsi ulivyo, nikiusovia shida yake tu, huyu ni amenisahau.